Tunatembea kwa miguu nchi nzima, na hapa tupo mkoa wa Simiyu, wilaya ya Bariadi. Tunahamasisha uzalendo, uzalendo kwanza, ili tuilinde nchi yetu. Ndiyo maana tuna bango letu la kusukuma kwa mikono na lina pande nne. Ukiona kama hapo, sensa ya watu na makazi, jitokeze kuhesabiwa ifikapo mwezi wa 8 2022. Na upande huu unaeleza hamasisha uzalendo ili tuinue na tuilinde Tanzania. Mungu ibariki Tanzania. Pia investors and tourists very sent in Tanzania, Tanzania are generous, God bless Tanzania. Pia tunahamasisha watu kujiunga na bima. Jiunge na bima ili kuepuka gharama za matibabu. Mungu ibariki Tanzania.
Safari yetu hii tumeanzia Kahama na tumetembea kutokea mkoa wa Shinyanga, ndo tumeingia Simiyu sasa hivi. Na tukitoka hapa Simiyu tunaelekea Mara, tutaelekea Mwanza, Geita na mikoa mingine. Tutazunguka nchi nzima Tanzania visiwani na Tanzania bara, na tutatumia takriban miezi 6 mpaka mwezi wa 7 mwaka 2022 tutakuwa tumemaliza safari ziara yetu hii.
Sisi tumejitoa kwa moyo, kwa mioyo yetu wenyewe. Hatusapotiwi na mtu yeyote isipokuwa tunasapotiwa na wazalendo tunaokutana nao njiani. Uzalendo kwanza, maana halisi ya neno uzalendo, mzalendo ni mtu yeyote mwenye kuipenda na kuithamini nchi yake, na mzalendo wa kweli daima huweka maslahi ya nchi mbele na ya kwake binafsi nyuma.
Mimi najivunia kwa sababu napenda nchi yangu, na hii ziara mwenyewe nimejitoa kwa moyo wangu binafsi. Kwa hiyo najivunia kuhamasisha uzalendo kwa vijana wenzangu.
Lengo kuu tumejikita kwa vijana wenzetu, kuwa chachu kwa vijana ili kusudi wawe wakakamavu. Kuna fursa nyingi, kuna fursa za kuwekeza kwenye misitu kama ufugaji wa nyuki, na pia tuna mabwawa, kuna umwagiliaji. Kwa hiyo nia na dhumuni, vijana wenzetu wajitume kwenye kazi, wawe wazalendo na taifa lao. Sisi kama sisi nguvu tunazo, na cha ajabu hatujawahi kupata maradhi yoyote kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Ila cha msingi tu Watanzania watuombee tuweze kumaliza safari hii. Tuna uhakika tutamaliza, kwa sababu kitabu kinasema aliwazalo mpumbavu mtokea. Sisi hatuwazi kushindwa safari, tunawaza kufaulu safari. Kwa hiyo tuna imani tutafika.
Kuna mtu anaweza kupanda dau?
Ah, nazingua huyu.
Subiri.
Wow.
Go Premium.
Ni moja tu yenye thamani zaidi, Tanzanite Premium Vodka. Licha ya muonekano wake wa nakshi na ladha isiyochosha, kilevi hiki kimetengenezwa katika ustadi wa aina yake. Tanzanite Premium Vodka, Go Premium.
Haiuzwi kwa wenye umri chini ya miaka 18. Kunywa kistaarabu.